Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, alfajiri njema ambayo Mungu ametupa kuweza kujifunza maneno ya Mungu. Hebu na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi. Ni Mungu ambaye unatamani watoto wako kila wakati tukae miguuni pako kuweza kujifunza kutoka kwako. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Tuko mbele za uso wako Mungu, tunakuhitaji. Mimi pamoja na msikilizaji wangu, Baba, tunakuhitaji. Tunahitaji uwepo wako, tunahitaji useme nasi, tunahitaji utufundishe kwa kiwango kile ambacho tunaweza kukuelewa. Ninanyamazisha sauti zote za adui juu yangu na juu ya msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaomba ukakimiliki na kukitawala kipindi hiki, ili baada ya kipindi wote tuwe tumepokea kitu cha kutuvusha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo tunajifunza habari ya kutafuta kwa bidii. Kutafuta kwa bidii. Wewe ambaye unaandika, hebu andika tafuteni kwa bidii. Neno letu la msingi liko katika Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12 mstari wa 14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii. Utakatifu unatafutwa kwa bidii. Utakatifu unatafutwa kwa bidii. Hakuna jinsi mtu anaweza akakaa tu ili mradi na akafanikiwa kuishi maisha matakatifu, akafanikiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maisha matakatifu ni hadi umemshinda yule mwovu, ni hadi umemgaragaza yule adui. Maisha matakatifu ni hadi umepigana vita na adui kwa sababu ya dhambi na ukamshinda. Na Biblia inatuambia hapa wazi ya kwamba imetupasa kutafuta kwa bidii, kutafuta kwa bidii. Mwanafunzi anayetamani kufaulu mitihani yake, mwanafunzi anayetamani kushika namba ya kwanza, hufanya bidii katika kusoma, katika kujifunza. Kadhalika na sisi tukitaka kushinda, tuishi maisha ya ushindi, ni lazima tutafute kwa bidii. Kwa hiyo utakatifu hauji wenyewe wala hautakaa uje wenyewe. Mimi na wewe ambaye tunatamani kuishi maisha ya utakatifu, tuna kitu cha kufanya. Na jambo hili ambalo tunapaswa kufanya ni lazima tufanye kwa bidii. Ni lazima tufanye kwa bidii. Nini maana ya kuwa mtakatifu? Nini maana ya kuwa mtakatifu? Kuwa mtakatifu ni kutengwa na dunia, ni kutengwa na dunia, ni kutengwa na dhambi, ni kutengwa na dhambi. Kama bado unaziendea dhambi, kama bado dhambi imekushinda, tunapoita watakatifu maanake wewe haupo. Mtakatifu ni mtu ambaye ametengwa na dhambi, na kutengwa kwa ajili ya Mungu ni kuwa karibu na Mungu. Kuwa mtakatifu ni kutengwa na dhambi. Jambo la kwanza, lazima utengwe na dhambi, lazima utengwe na anasa za dunia, utengwe na anasa za dunia. Na mara nyingi katika Biblia unaweza ukaona ya kwamba watu walitengwa kwa ajili ya Mungu. Na hao watakatifu ambao walitengwa kwa ajili ya Mungu walikuwa karibu na Mungu, walikuwa karibu na Mungu na walitamani kuwa kama yeye Mungu.
Walitamani kuwa kama yeye Mungu. Zamani tulikuwa tunaimba pambio inasema kufanana na Yesu, kufanana na Yesu ni maombi yangu, kufanana naye kwa maisha yangu hata kwa milele, ni maombi yangu kufanana na Yesu. Unaona, pambio hizi zilikuwa ni pambio za kuabudu, tuliziimba zamani, lakini zilionyesha ile kiu ya mtu ya kutamani kufanana na Yesu, ile kiu ya mtu ya kufanana na Yesu. Kufanana na Yesu katika nini? Katika utakatifu. Katika utakatifu. Tumeitiwa utakatifu. Na Biblia inasema wazi, hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu. Kama tunataka kuishi pamoja na Mungu milele na milele, inatulazimu tutafute kwa bidii kuishi maisha matakatifu. Inatulazimu tutafute kwa bidii kuishi maisha matakatifu. Mpendwa msikilizaji, nimesema kuwa mtakatifu ni kutengwa na dhambi. Mtu anapoamua kuishi maisha matakatifu, anakuwa amekufa katika dhambi, anakuwa amekufa katika dhambi. Yaani akitafutwa katika dhambi na katika uovu haonekani. Maana yake ametengwa na dhambi, anaishi maisha ya haki, maisha yanayompendeza Mungu. Na huyu mtu siku zote katika maisha yake anatafuta kuwa karibu na Mungu. Anatafuta kuwa karibu na Mungu, anatafuta kuwa kama Mungu na kutafuta uwepo wa Mungu. Anatafuta kuwa karibu na Mungu, anatafuta kuwa kama Mungu na anatafuta kukaa katika uwepo wa Mungu, katika haki ya Mungu, na anatafuta ushirika na Mungu kwa moyo wake wote, kwa moyo wake wote. Na zaidi ya yote, utakatifu ndiyo kipaumbele cha Mungu kwa watu wake. Kile ambacho Mungu anakitafuta kwa watu wake ni ile watu waishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni maisha pekee yanayompendeza Mungu, ni maisha pekee yanayompendeza Mungu. Katika Waefeso 4 mstari wa 21 na mpaka wa 24, ninataka twende tukasome pamoja. Waefeso 4 mstari wa 21 mpaka wa 24, Biblia inasema, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kile Mungu anatamani kukiona kwa watu wake ndio ile kuvaa utu upya, kufanywa wapya, mambo ya zamani yawe yameisha, maisha ya dhambi yawe yamekufa. Mstari wa 24 anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa Kweli, katika haki na utakatifu wa kweli. Biblia inaeleza wazi kwa sababu kuna watu wameokoka lakini hawajayafisha matendo ya dhambi ya zamani ambazo waliziendea zamani, ambazo waliziendea zamani. Maisha yao bado hayajabadilika. Maisha yao bado hayajabadilika. Wanaishi maisha yale yale. Wanaishi maisha yale yale. Hawa watu ndio wale ambao wameshindwa kutafuta kwa bidii kuwa watakatifu. Na Biblia inasema wazi, hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, ukianzia mstari wa 5 Wakolosai sura ya 3, Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyetuumba. Tunaona ya kwamba tunapoamua kuyatoa maisha yetu kwa Kristo, tunatakiwa tuachane na maisha ya dhambi na maisha ya uovu. Paulo anasema katika kitabu chake hiki cha kwa Wakolosai ya kwamba hayo nayo mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Kuokoka ni kugeuka. Kuokoka ni kugeuka, kuachana na maisha ya zamani ya dhambi na kuishi maisha mapya yanayompendeza Mungu, na hayo ndiyo yanayoitwa utakatifu. Sasa Biblia inatuambia katika Waebrania 12 mstari wa 14 ya kwamba tunatakiwa tutafute kwa bidii. Tunatakiwa tutafute kwa bidii. Kwa bidii ya kiwango gani? Katika Wakolosai sura ya 3 hiyo, tukienda pale chini mstari wa 12, Biblia inasema, Wakolosai 3 mstari wa 12, Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi vivyo hivyo. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na katika na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. 17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mpendwa msikilizaji, kile ambacho ninataka kukuonyesha ni ya kwamba ukishaokoka, dhambi inakuwa Kufa katika maisha yenu. Ndio maana mstari wa 5 anasema basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, akataja. Mstari wa 12 anasema kwa kuwa mmekuwa wateule, watakatifu, wapendwao, tunatakiwa tujivike moyo wa rehema na mambo hayo ambayo nimeyasoma mahali hapo. Ni lazima ukishaokoka maisha yako yatofautishwe. Ni lazima utofautishwe. Hata tembea yako, ongea yako, cheka yako, watu wajue ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Na hapa Waebrania, kitabu cha Waebrania kinatuambia wazi ya kwamba utakatifu unatafutwa kwa bidii. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga wokovu wao katika Kristo. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu kwa watu wake alipopanga wokovu wao katika Kristo. Tukumbuke ya kwamba Mungu aliupanga huu wokovu. Wokovu haukutokea hivi hivi, lakini Mungu aliutengeneza, aliupanga, aliuweka vizuri tangu mwanzo. Dunia ya kwanza, Adamu wa kwanza alipokosa na kuasi, akasababisha uharibifu duniani. Ilibidi Mungu atengeneze mpango wa ukombozi. Na utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Mungu. Naomba uandike Mathayo 1 mstari wa 21, Mathayo 1 mstari wa 21 utasoma, na Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 na ule wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 na ule wa 30 unaonyesha ya kwamba Mungu alipanga utakatifu, ndio ulikuwa kusudi la Mungu wakati Mungu anatengeneza njia ya wokovu kwa wanadamu. Neno la pili, utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo. Utakatifu ulikuwa ndio kusudi la Kristo kwa watu wake alipojitoa mwenyewe kwa ajili yao pale msalabani. Alipojitoa mwenyewe kwa ajili yao pale msalabani. Tukisoma katika andiko ambalo tumelizoea sana katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 27, maneno haya yanatuthibitishia ya kwamba utakatifu lilikuwa ndilo kusudi la Kristo alipojitoa mwenyewe pale msalabani. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25b mpaka wa 27. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote katika hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo lisilo na mawaa, lisilo na mawaa. Tuishie hapo. Mpendwa msikilizaji, Mungu alipomtuma Yesu Kristo, alimtuma kwa kusudi ya kulitakasa na kulisafisha kanisa. Na kanisa ndio wale watu ambao waliamua kuyatoa maisha yao kwa Kristo. Walikubali Yesu Kristo aingie ndani ya mioyo yao, walikubali kuishi maisha ya kumcha Mungu. Hawa ndio ambao Yesu alikuja kuwasafisha na kuwatakasa. Na anasema kanisa lisilo na waa wala doa wala kunyanzi, kanisa lisilo na dhambi yoyote, bali liwe takatifu, bali liwe takatifu. Na Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa takatifu. 4. Utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vyake na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. Utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya, na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. Utasoma mwenyewe Warumi 8 sura ya pili, Warumi 8 mstari wa 2 mpaka wa 15. Warumi 8 mstari wa 2 mpaka wa 15, naomba uandike, utasoma. Na Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 25, utasoma kwa wakati wako. Utasoma kwa wakati wako Warumi 8 mstari wa 2 mpaka wa 15 na Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 25. Mimi ninataka tusome mstari mmoja tu wa Efeso 2 mstari wa 10. Wa Efeso sura ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tokea mwanzo, tokea kuumbwa kwa ulimwengu, sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema sisi tu kazi ya Mungu, sisi tu kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alituumba katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Kusudi utakatifu ni kusudi la Mungu katika kutufanya sisi viumbe vipya na katika kutupatia sisi Roho Mtakatifu. 5, pasipo utakatifu hakuna anayefaa mbele za Mungu. Pasipo utakatifu hakuna anayefaa mbele za Mungu. Pasipo utakatifu hakuna anayefaa mbele za Mungu. Ina maana kama hakuna utakatifu, sisi sote hatufai chochote mbele za Mungu. Tutakataka na Mungu asingetamani kabisa kutuona. Ninaomba tusome Waefeso, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 21. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka wa 21. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na wa 21, Biblia inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa mtu amejitenga na hao, hao kina nani? Waovu. Amejitenga na nani? Hao kina nani? Hao watu wa dunia. Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Mtu anapojitenga na dunia, mtu anapojitenga na uovu, mtu anapojitenga na waovu, anampa Mungu nafasi ya kumtakasa na kumsafisha. Hakuna jinsi Mungu anaweza kukutakasa akakusafisha kama wewe bado unaishi na watu wa dunia. Magrupu yako ni ya watu waovu. Maisha yako unakaa katikati ya waovu. Ni kweli tunaishi katika dunia iliyojaa uovu. Tumepanga nyumba au tumejenga katikati ya watu waovu, lakini hii sio sababu ya kufanana nao. Lazima wakuone mtu wa tofauti. Ni lazima wakuhofu.
Ni lazima wakuogope, ni lazima wakutambue ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Lakini ni mpaka wewe mwenyewe umejitambua na ukajitenga na uovu, ukajitenga nao. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, amejitakasa kwa kujitenga. Ili uwe mtakatifu ni lazima ujitenge na uovu na ujitenge na waovu. Kaa katikati yao kwa kuwaambia neno la Mungu, kaa katikati yao kwa kuwapa msaada wa kiroho, lakini otherwise hauhitaji kukaa nao katikati ya maongezi yao, katikati ya matendo yao. Haleluya! Pasipo utakatifu hakuna anayefaa mbele za Mungu. Kwa ili uwe mtu wa heshima, ili Mungu akuheshimu, ili Mungu akufanye kuwa mtu wa thamani, ni pale ambapo utakubali kujitakasa na kujitenga na waovu. Haleluya, haleluya. Neno la sita, pasipo utakatifu hakuna ukaribu na Mungu. Pasipo utakatifu hakuna ukaribu na Mungu wala ushirika pamoja naye. Pasipo utakatifu hakuna ukaribu na Mungu, hakuna ushirika na Mungu wala ukaribu naye. Hakuna ushirika na Mungu wala ukaribu naye. Kwa nini? Biblia inasema Mungu ni mtakatifu, anakaa pamoja na watakatifu, anakaa karibu na mtu aliyetubu na kunyenyekea. Anakaa karibu na watakatifu. Mungu hakai karibu na waovu. Mungu hakai pamoja na waovu. Katika Zaburi ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza na wa pili, ninaomba tusome. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Swali. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Swali. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake. Wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi wake, bali wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Mpendwa msikilizaji, Mungu hakai na mtu asiye mtakatifu. Mtu asiye mkamilifu hana ukaribu na Mungu wala ushirika na Mungu. Na hapa Zaburi inatuambia wazi ni nani yule anayeweza kumkaribia Mungu. Ni nani atendaye kwa ukamilifu, atendaye haki. Leo hakuna haki, ni dhuluma, dunia imejaa dhuluma, lakini mtakatifu wa Mungu, mtu wa Mungu ambaye atajitenga na hayo, huyu ndiye atakayemkaribia Mungu na huyu atakuwa na ushirika na Mungu. Leo dunia imejaa na uovu, imejaa na uongo, imejaa na masingizio. Mtu anasingiziwa kafanya hili, katenda hili, lakini ni uongo mtupu. Asiyemsingizia, asiyesingizia kwa ulimi wake, yani huyo mtu asemaye uongo, asiyesingizia. Mtu anayesema kweli hawezi kumsingizia mwenzie wala kumsengenya jirani yake. Huyu ndiye mtu ambaye atakaa karibu na Mungu, na huyu ndiye mtu ambaye anaweza kuwa na ushirika na Mungu. Anaweza kuwa na ushirika na Mungu. 7, bila Utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu, na hiyo tumesoma katika Waebrania 14, 12 mstari wa 14b. Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Lakini katika Mathayo 5 mstari wa 8 unaweza ukaona ukweli wa namna hiyo. Ni kweli Yesu anarudi kulichukua kanisa, na kanisa Yesu analokuja kulichukua ni takatifu, ni takatifu. Sio la wababaishaji, sio la watapei, sio la watu wanaosema Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya maslahi yao, sio la waovu. Ni watakatifu waliojitenga na uovu, wakatafuta kumkaribia Mungu, wakafanya ushirika na Mungu, wakakubali kutembea na Mungu, watu wenye hofu ya Mungu. Hilo ndilo kanisa tukufu ambalo Yesu anakuja kulichukua mawinguni, na dalili zote zinaonyesha wazi ya kwamba Yesu yu karibu. Dalili zinaonyesha wazi ya kwamba Yesu yu karibu, anakuja kulichukua kanisa lake. Lakini katika Isaya 66 mstari wa 2, Isaya 66 mstari wa 2, Biblia inasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, yani Mungu, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Huyu mtu ambaye ana hofu ya Mungu, huyu ndiye mtu ambaye Mungu anamwangalia. Huyu ndiye mtu ambaye Mungu anatamani kuwa na ushirika naye. Mungu anatamani kuwa na ushirika naye. Utakatifu unatafutwa tena kwa bidii, tena kwa nguvu. Utakatifu unatafutwa si kwa bidii tu, lakini kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Mathayo 11 mstari wa 12, ninaomba tusome. Mathayo 11 mstari wa 20 wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12, tunaweza tukasoma hata kwa kichwa, eh? Si tunaujua. Mathayo 11 mstari wa 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Toka siku za Yohana Mbatizaji, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Ninataka kusema hivi, utakatifu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoweza kumshinda shetani na uovu wake wote. Ni wajibu wa kila Mkristo kuutafuta ufalme wa Mungu bila kukoma katika madhihirisho yake yote, wakiwa na njaa na kiu kwa ajili ya uwepo na nguvu za Mungu katika maisha yao na katika jamii ya Kikristo. Mpendwa msikilizaji, ni kwa nguvu, ni kwa nguvu, ni kwa nguvu tunaweza kuuwini ufalme. Ni kwa nguvu tunaweza kumshinda shetani. Usifikiri shetani yuko dhaifu. Shetani yuko dhaifu kwa watu wenye nguvu, lakini kwa watu ambao hawana nguvu, shetani ana nguvu zake. Watu wa giza, shetani hawawezi kumshinda shetani. Lakini watu wanaoishi katika nuru, shetani ni kitoweo kwao. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba wakati wote tuna kiu ya kumtafuta Mungu pasipo kukoma na madhihirisho yake yote. Ni lazima tuhakikishe ya kwamba tunakuwa na njaa na kiu kwa ajili ya uwepo wa nguvu za Mungu katika maisha yetu na kwa ajili ya Kristo. Utasoma Mathayo 5 mstari wa 10 na Mathayo 6 mstari wa 33. Unasema utafuteni kwa bidii, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, mengine yote tutazidishiwa.
Mengine yote tutazidishiwa. Sivyo ilivyo leo. Leo watu wanatafuta mambo, alafu Mungu ni wa mwisho. Na matokeo yake hata hayo wanayoyatafuta yanasambaratika. Watu wanahubiriana kuwa na nyumba, kuwa na magari, pasipo kumtafuta yeye ambaye aweza kutupa nyumba, kutupa magari, kutupa fedha. Biblia inasema Mungu ndiye anayetupa akili ya kupata faida. Ina maana tukimtafuta Mungu kwa bidii tutapata faida, tutapata pesa. Tukitapata pesa tutanunua magari, tutajenga nyumba. Tunatakiwa tuwe na njaa na kiu kwa ajili ya uwepo wa Mungu na nguvu zake katika maisha yetu. Kasome vizuri Mathayo 5 mstari wa 10 na Mathayo 6 mstari wa 33. Katika Mathayo 11 mstari wa 12, Biblia inatuambia Yesu alitoa maelezo ya ziada juu ya asili ya watu wa ufalme. Alitoa maelezo ya ziada juu ya watu wa ufalme. Akasema, hapo anaonyesha kuwa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu tu, wale ambao wamejitoa kuachana na matendo ya dhambi za wanadamu na kumgeukia Kristo na neno lake na njia zake za haki bila kujali gharama, bila kujali gharama. Watu wa jinsi hii hutafuta kwa bidii ufalme na uweza wake wote bila kujali itakavyokuwa. Kwa maneno mengine, kupata ufalme wa Mungu, kupata ufalme wa mbinguni na baraka zake zote kunahitaji kujitoa kwa dhati na daima kutumia nguvu, yaani kupambana kwa imani kunako ambatana na utashi thabiti wa kumpinga shetani, wa kupinga dhambi na hata jamii iliyopotoka. Nimesema maneno makubwa na ya msingi kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaouteka. Inaonyesha tunahitaji kujitoa. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Na anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza. Ana maana gani? Kwanza tunahitaji kujitoa ili kuweza kuishi maisha matakatifu, ili kuwa na nguvu ya kumshinda yule mwovu. Tunahitaji kujitoa, tunahitaji kujitoa. Tukishajitoa ni lazima tugeuke. Tugeuke, tuachane na dhambi, tuachane na matendo ya dhambi. Ni lazima tubadilike, na tukishabadilika tutajua mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu, kusudi la Mungu, kipaumbele cha Mungu kwa mwanadamu ni utakatifu, ni utakatifu. Ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya wale ambao wanaomba kwa nadra au wamefanya upatanisho na dunia. Unajua kuna watu ambao wamefanya agano na dunia. Hawa ufalme hawawahusu. Hawa kwao utakatifu ni hadisi. Lakini ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu ambao ni prayer warrior. Ni watu ambao wanaomba, maisha yao ni maisha ya maombi. Sio wale wanaomba kwa kubipu. Hao ndio tunasema wanaomba kwa nadra. Ambao hawajafanya upatanisho na dunia, wamefanya mapatano na Mungu. Kwamba kuanzia leo nitakuishia wewe Mungu, nitakupenda wewe Mungu, nitakuandama wewe Mungu, nitatembea na wewe Mungu. Wamefanya upatano na Mungu.
Kuna pambio tenzi, wimbo wa tenzi unasema tumekwisha kupatana, wewe wangu mimi wako, na sasa nitakuandama. Unaona, ni mmefanya mapatano na Mungu. Kuokoka ni kufanya mapatano na Mungu, kwamba kuanzia leo Mungu, mimi ni mali yako, nitakuishia wewe kwa maisha yangu yote, dunia na dhambi bye bye. Kama hujafanya mapatano na Mungu, ufalme wa Mungu utausikia redioni. Ufalme wa Mungu sio kwa wale watu ambao wanalipuuza neno la Mungu na walio na njaa kidogo ya kiroho. Sio kwa ajili ya wale ambao wanalipuuza neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, sijui neno la Mungu umelipa kipaumbele kwa kiwango gani? Neno la Mungu umelipa kipaumbele kwa kiwango gani? Lakini ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wale ambao hawalipuuzi neno la Mungu. Neno la Mungu ni la msingi sana katika maisha yao, na tumesoma kwamba wanalitafakari. Biblia inasema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wale ambao wamelipa kipaumbele neno la Mungu na limejaa kwa wingi ndani ya mioyo yao. Hao ndio wale ambao wameshinda dhambi, wamemshinda shetani, wanaishi maisha ya utakatifu, ya utakatifu. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wanaume, ni kwa ajili ya wanaume wenye nguvu, ni kwa ajili ya wanawake wenye nguvu. Nitakupa mfano ya hao wanaume ambao ufalme wa Mungu ni kwa ajili yao. Ukiweza kuwafikia hao, basi utauwini ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya wanaume kama Yusufu. Tunamkumbuka Yusufu, aliikimbia zinaa. Mke wa Potifa alipokuwa anataka kumbaka, Yusufu alikimbia. Alikimbia akamwachia na kile kipande cha nguo, si alimwachia na shati lote, akakimbia. Hao ndio vijana ambao ufalme wa Mungu ni kwa ajili yao. Vijana wa leo wanaikimbilia zinaa. Wale wa ufalme wanaikimbia zinaa. Utasoma mwenyewe Mwanzo 18 mstari no. Mwanzo 39 mstari wa 9. Mwanzo 39 mstari wa 9 utamuona mwanaume Yusufu ambaye ufalme wa Mungu ni kwa ajili yake. Lakini tunamuona mtu mwingine anaitwa Nathan. Nathan katika Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7. Mwanaume nabii aliyemwendea mfalme Daudi akamweleza habari ya dhambi zake na makosa yake na jinsi ambavyo yamekuwa chukizo mbele za Mungu. Unajua kuna watu leo Mungu anaweza kumwambia hebu nenda kwa mchungaji wako mwambie amekosea hapa na hapa. Unajua kuna wachungaji ni miungu, hawafikiwi. Akasema, da, mchungaji, baba, wanaitwa baba, naanzia wapi hapa? Lakini sio mwanaume Nathan alimwendea mfalme Daudi akamwambia, baba, kuna mtu tena. Alitunga, alitengeneza, alikuwa na hekima ya kutosha. Alitunga akasema kuna mtu alifika kijiji kimoja akakuta watu wawili, mmoja alikuwa na ng'ombe nyingi, akaamua akaenda akamchukua yule aliyekuwa na ng'ombe mmoja, akamwelezea. Daudi akakasirika, akamwambia huyo anastahili kufa. Akamwambia mtu huyo ni wewe, akamwambia makosa yake. Mwanaume Nathan ndio mwanaume ambaye anaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Lakini tunamuona Eliya Mtishbi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Eliya, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Na leo tunaimba na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya. Eliya alimdhihirisha Mungu wake na akajulikana ya kwamba yeye ndiye Mungu. Leo hii Mwanaume na mwanamke anayeweza kuuteka ufalme ni yule ambaye anaweza akauthibitishia ulimwengu ya kwamba anamtumikia Mungu mwenye nguvu. Lakini tunamwona Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 1 mstari wa 8 na katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Tunamwona Danieli na rafiki zake, wanaume waliouteka ufalme katika enzi ya mfalme Nebukadreza, ambao walikataa kumwabudu na kumsujudia Mungu wa Nebukadreza, sanamu aliyoisimamisha, akaagiza taifa zima lianguke kumsujudia. Tunamuona mwanaume Danieli na rafiki zake wakisema, huyu sio Mungu, hiyo ni sanamu. Tunataka kuwaonyesheni Mungu wa haki, Mungu mwenye nguvu, Mungu ajibuye kwa moto, Mungu ambaye walitumbukizwa katika tanuru la moto na ule moto haukuwaweza. Mungu ambaye Danieli alitupwa katika tundu la simba na wale simba hawakuwa na madhara kwake. Huyu ndiye mwanaume ambaye ufalme wa mbinguni ni wa kwake, aliweza kuuteka ufalme. Lakini tunamuona Mordekai katika kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Tunawaona Petro na Yohana, Matendo 4 mstari wa 19 mpaka wa 20. Petro na Yohana, Matendo 4 mstari wa 19 mpaka wa 20. Lakini tunamuona Stefano mwanaume alipigwa mawe mpaka anakata roho, ameangalia mbinguni, anasema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Tunamuona Stefano anaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka, wanaenda kumchukua. Mwanaume huyu ambaye aliuteka ufalme kwa nguvu za kiroho. Leo hii wewe ukifinywa kidogo tu, si unasema umeokoka, utatukana matusi yote, utanuna usiku na mchana. Lakini huyu mwanaume mwenye nguvu anaitwa Stefano alipigwa mawe mpaka anakufa na bado anatangaza msamaha. Kuna watu leo ambao hawawezi kusamehe, hawawezi kusahau, na watu kama hao hawawezi kuona ufalme kwa sababu hawana nguvu ya kusamehe. Lakini tunamuona Paulo katika Wafilipi 3 mstari wa 13 na wa 14. Paulo katika Wafilipi 3 mstari wa 13 na wa 14. Lakini pia si kwa ajili ya wanaume tu wenye nguvu, jamani, kulikuwa na wanawake. Kulikuwa na wanawake pia. Tunaweza kumuona Mama Debora aliyekuwa shujaa, aliyeongoza jeshi, akapigana na akashinda. Debora katika Waamuzi sura ya 4 mstari wa 9. Tunaweza tukamwona Ruth, binti Ruth katika kitabu cha Ruth sura ya 1 mstari wa 16 mpaka wa 18. Lakini tunaweza kumuona Esther Malikia alienda kwa mfalme kinyume cha sheria baada ya kutangaza yeye na watu wote wa Wayahudi wafunge siku 3 wamuombee. Alijitoa kufa akaingia kwa mfalme katika Esta 4 mstari wa 16. Ukianzia pale unaweza kumuona mwanamke mwenye nguvu za kuteka ufalme. Lakini yuko Ana bint Fanuel. Ana bint Fanuel alikuwa na miaka zaidi ya 100, alikuwa anafunga, anaomba, anakesha, alikuwa haondoki hekaluni akiomba kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Katika Luka 2 mstari wa 36 mpaka wa 38. Luka 2 mstari wa 36 mpaka wa 38. Na Lydia, Matendo 16 mstari wa 14 na wa 15 na pia mstari wa 40. Lydia tunamuona mwanamke huyu jasiri, Matendo 16 mstari wa 14 mpaka wa 15 na ule wa 40. Mpendwa msikilizaji, hawa ni mfano wa watu walioishi, walihatarisha maisha yao, wakiisha kujitenga na dunia, wakiisha kumtafuta Mungu, na ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu wa jinsi hii. Na wewe unaweza kuuteka ufalme ukiamua kujitoa na kuachana na dunia, ukiamua kutafuta uwepo wa Mungu na nguvu zake, ukiamua kufanya bidii kumtaka Mungu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
Mpendwa msikilizaji, inawezekana kabisa ulikuwa haujui ya kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na pia inawezekana ya kwamba unasema nimeokoka, lakini umeshindwa kuishi maisha matakatifu na umefika mahali pa kujihalalishia ya kwamba utakatifu hauwezekani. Kipindi hiki nipo kwa ajili ya kukuhakikishia ya kwamba utakatifu unawezekana kabisa katika dunia hii, na kukuhakikishia ya kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Na ninataka kukuhakikishia ya kwamba ukimruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako, utaokoka na utaanza safari ya kuishi maisha matakatifu. Inawezekana hujawahi kumpa Yesu maisha yako, lakini pia inawezekana uliwahi kumpa Yesu maisha yako, lakini haukujua ya kwamba unapaswa kuishi maisha matakatifu, lakini haukujua ya kwamba maisha matakatifu yanawezekana. Ninataka kuomba na wewe. Ninataka kuomba na wewe ambaye leo ndio unajua ya kwamba kumbe bila maisha matakatifu siwezi kumuona Mungu. Kumbe ni lazima nimkubali Yesu aingie ndani yangu na nigeuke ndio ninaweza kuishi maisha matakatifu. Ninataka kuomba na wewe, ninataka kukuongoza katika sala ya toba uweze kumpa Yesu maisha yako na uanze safari upya ya kuishi maisha matakatifu. Lakini nataka kuomba na wewe ambaye umekuwa umeokoka lakini hujaweza kuishi maisha matakatifu, bado dunia inakuvuta, bado dhambi inakuvuta, bado umeandamwa na anasa za dunia, umeshindwa kuziacha. Ninakuhakikishia Yesu akiingia ndani yako, Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kuvunja kazi za ibilisi katika maisha yetu. Ni hakika akiingia ndani yako atavunja ile kiu ya dhambi ndani yako na ataweka kiu ya kutafuta ufalme ndani yako, na maisha yako yatageuzwa na maisha yako yatabadilishwa. Hautaendelea tena kuishi maisha ya dhambi. Shika moyo wako, inua mkono wako juu. Ninaomba urudie maneno haya ya sala hii kwa kumaanisha. Binafsisha sala hii iwe yako na uombe ukirudia kwa kumaanisha. Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo. Ninatubu. Ninaomba unisamehe. Nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe makosa yangu yote, nisamehe uovu wangu wote. Yesu Kristo, ingia ndani yangu. Yesu Kristo, ingia ndani yangu. Ukanitakase, ukanisafishe, ukanifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo nikaishi maisha yanayokupendeza. Shetani, ninavunja maagano yote niliyoagana nawe. Ninakataa maagano yote. Ninayabatilisha mapatano yote niliyopatana nawe, nikakufuata, nikamchukiza Mungu. Kuanzia leo ninafanya agano na Mungu Baba aliye hai. Nitamtumikia yeye, nitamwandama yeye. Asante Mungu kwa kunisamehe. Asante Mungu kwa kunipokea. Asante Mungu kwa kunikubali. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mpenzi msikilizaji ambaye amefanya maamuzi ya kuishi maisha matakatifu kuanzia leo.